Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewataka wataalamu kufanya utafiti wa kisayansi kutambua namna bora ya kumlinda mnyama punda. Na amebainisha kuwa Tanzania idadi ya mnyama punda imepungua ukilinganisha na wanyama wengine. Ameyasema hayo katika kongamano la kimataifa linalohusiana na mnyama huyo. Kwa undani wa taarifa hiyo, tuungane na Akley Mkumbata.
Katika kongamano la kimataifa lililowakutanisha mawaziri, makatibu wakuu, wataalamu na watafiti mbalimbali kutoka zaidi ya mataifa 20 Afrika kujadili juu ya umuhimu wa mnyama punda. Hatimaye waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amewataka wataalamu kutumia vema mkutano huo kuja na maazimio yenye tija juu ya mnyama punda, na kwa Tanzania idadi ya mnyama punda imezidi kupungua.
Wataalamu mtoe ushauri wa kisayansi ambao uko supported na tafiti ya kwamba tufike mahala tumweke punda kama ni endangered species kama ikiwezekana. Mkifika mahala hapo mkatushawishi kwa maandiko ya kisayansi ya kitafiti, tunaweza kufika mahala kuzuri sana. Na mujue kwamba pamoja na umuhimu wake punda huyu sasa hivi kulingana na hali za maisha za watu, wanakijiji kule wanashawishika sana kumuuza, na kwa hivyo wapo wezi wanaotamani kuiba, na kwa sababu maisha yanawalazimisha. Kwa hivyo wakati tunafikiria namna ya kucontrol, lakini pia vile vile tuwekeze sana kwenye fikra za kuwasaidia kule kufikia hatua hiyo, maana wakati mwingine kulingana na hali za maisha anashawishika amuuze punda wake. Ni kwamba mkutano huu wa utulivu utakuja na maazimio makubwa ya msingi yenye kulinda kizazi hiki cha punda ambacho ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tixon Nzunda amesema kuwa Tanzania imepiga marufuku uchinjaji wa mnyama punda sambamba na utungaji wa sera itakayoenda kumlinda mnyama huyo.
Piga marufuku uchinjaji wa punda kwa maana ya kuwafanya punda kuwa ni nyama au kuuza ngozi yake. Na hii ni kwa sababu wanyama hawa wanaendelea kupungua na wanaweza wakatoweka, jambo ambalo litakuwa ni hatari kwa ustawi wa wanyama hao. Na hiyo inatokana na historia ya wanyama hao. Na hivi karibuni kumekuwa na makampuni ya kutoka nje ambayo yanafanya kazi ya kuchinja wanyama hao. Lakini jambo la pili, tumeiambia dunia kwamba sisi kupitia mfumo wetu wa sera na sheria tumeamua kulinda wanyama hawa punda kupitia kwenye eneo la ustawi wa wanyama. Na kwa hiyo tunawalinda hao wanyama kupitia kwenye sera ya mabadiliko ya sera ya mwaka huu ambayo yanaendelea kufanyika, na vile vile tunataka kuhakikisha kwamba jambo hili linaingia katika sheria, lakini na kanuni na miongozo yetu, ili pia tuweze kulinda wanyama hawa ili wasifanyiwe ukatili.
Aidha, mkurugenzi wa huduma za mifugo Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Hezron Nonga pamoja na wadau wengine wamezungumzia juu ya umuhimu wa mnyama punda.
Ni miongoni mwa mifugo wanaofugwa Tanzania. Tuna mifugo wengi sana, na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ni ya pili kwa wingi wa mifugo kwa bara la Afrika. Lakini wingi huu wa mifugo unahusisha mifugo wengine, hususan ng'ombe ambao tunao takriban karibu milioni 36, mbuzi takriban milioni 26, kondoo takriban milioni 10, nguruwe takriban milioni 5, pamoja na kuku zaidi ya milioni 97. Kwa hiyo ukijumlisha hizi takwimu zinatuweka kwenye ramani kwamba ni wa pili kwa bara la Afrika kwa wingi wa mifugo. Lakini katika mifugo hiyo tuna punda ambao wanafugwa katika maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu ya Tanzania, na takwimu zinatuonyesha kwamba mwaka 2020 tulikuwa na punda 657,000 tu, ambao ni kama nusu milioni ukilinganisha na hiyo mifugo mingine. Na punda hawa ukiangalia wanafugwa zaidi kwenye maeneo yenye ukame mkubwa.
Asking countries, we are asking member countries of AU to come with us and try to push this agenda to improve the welfare of our donkeys, to support our communities, but above all, follow the Tanzania. Watanzania wametupatia ushindi kabisa kwa sababu wanatuongoza kwa mbele kabisa, kwa sababu wao wamefanya hiyo ban. They have banned that trade, and we want other nations to follow Tanzania kwa sababu, as I said, this is a matter of life and death.
Punda ndio atutunze. Juu vile mnajua tunza ni mnyama anatusaidia sana kama family maskini sana, zinabeba kila kitu kupeleka kwa soko, zingine zinatupeleka hospitali tukiwa wagonjwa. Punda ni mnyama tunategemea sana kwa kifamilia. Kwa hivyo AU AIBA na partners wetu tumekuja pamoja tukatengeneza hii kongamano ndio tuangalie zile sheria, zile sera na kanuni zenye tutatengeneza ndio tutunze punda, ndio aende kutunza binadamu.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.